Sallallahu alayhi wasallam amesema, ma anzala Allahu da'an, Allah hajateremsha maradhi yoyote, illa anzala lahu shifaa, isipokuwa ameyateremshia maradhi hayo dawa, ponyo. Kwa maana kwamba hapa atakuonyesha kwamba maradhi yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio anayeleta katika ardhi kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo hakuna maradhi ambayo Allah ameyateremsha isipokuwa ameteremsha na dawa yake. Yakija maradhi, dawa yake ni hii. Wa fi sahihi Muslim min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, na kuna katika sahihi Muslim katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, likulli da'in dawaun, kila maradhi yana dawa. Fa idha usiba dawa'u da'i bari'a biidhnillah, ikipatikana dawa ya maradhi baraa biidhnillah, atapona kwa idhini ya Allah. Ikipatiwa ile, mtu akawa amepewa dawa ndiyo maana usiba, kwa sababu wakati mwingine unaweza kupewa dawa ikawa sio kwa maana haile jinsi yake na naui yake sio kabisa. Maradhi ulionayo na dawa unayopewa tofauti, pengine dawa uliyopewa yanazidisha maradhi haya, na haya yanawasibu wagonjwa wengi. Au ukapewa dawa ikaibua maradhi mengine makubwa zaidi kuliko ulionayo, sawa. Au unaweza ukapewa dawa ndiyo, lakini imekosewa katika wasfu wake, dozi yake ni kubwa au dozi ni ndogo. Kwa hiyo lakini ikipatiwa ile dawa, fa idha usiba dawa'u da'i, ikipatiwa ile dawa ya maradhi, bari biidhnillah, atapona kwa idhini ya Allah.